Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa ipo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika AU yajizatiti kukabili migogoro Afrika, mwenyekiti mpya ahidi umoja maendeleo, Raila abwaga wenyekiti kamisheni ya Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Mwinyi apokewa kwa kishindo Pemba, habari katika ukurasa wa tatu. Mvua kubwa zaizua paa, wanafunzi 20 wanusurika, habari katika ukurasa wa tano. Majaliwa ahadharisha uhaba wa mvua kwa wakulima, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania avutia uwekezaji umeme jua, Biteko asema nchi imejipanga kuzalisha kwa wingi, habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Mufti aombwa kuingilia migogoro ya ukewenza, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo, ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nipo tayari kufa. Ni kauli ya Lissu baada ya kupokewa nyumbani kwao Singida, sisitiza kupigania haki na mabadiliko mfumo wa uchaguzi, asema watapata mageuzi kwa shuruti na maumivu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi inasema kama hawataki kufanya mabadiliko kwa hiari, basi tutakwenda kwenye kushurutishana. Kama kufungwa, mimi nimejiandaa, tutapata mageuzi kwa shuruti na maumivu. Hiari hawaitaki, tutashurutishana. Hii ni nukuu ya Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini pia gazeti hili limeandika mjane wa Mkama Sharp akumbuka mikasa ya mumewe, habari katika ukurasa wa 19. Minong'ono ya Hamisa Mobetto Aziz Ki imetimia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Tshisekedi akatisha ziara ya Ujerumani kuiwahi nchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika ripoti maalum, majangili watikisa maeneo ya hifadhi, habari katika ukurasa wa pili. Simulizi ya binti aliyetelekezwa na mama mzazi kisa ulemavu, babu na bibi yake waliokoa jahazi, sasa anasoma chuo kikuu, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Tundu Lissu amkumbuka Mwalimu Nyerere, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wafungwa kupatiwa mafunzo ya ufundi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Biteko akaribisha uwekezaji umeme jua, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kona ya afya, ugonjwa wa mawe kwenye figo, dalili na matibabu yake, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika PSG mbioni kumsajili Konate, habari ni katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Fadlu azuia ngoma kuondoka Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa uraisi tumemaliza, asisitiza Rais Dr. Samia tunaye, tutaenda naye na ni mgombea aliyejipambanua kwa uhodari, uimara wake kiutendaji. Amtaja Balozi Nchimbi kuwa kiongozi mchapakazi, anatosha katika nafasi ya ugombea mwenza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Malezi, uhusika wa baba, ukatili wa kijinsia kwa watoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Utabiri faida ya mchaichai kiafya katika mwili, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Rais Mwinyi anika mipango madhubuti, asema lengo ni kuendelea kuleta maendeleo visiwani Zanzibar, wataka wananchi wa muamini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Biteko awafungulia milango uwekezaji wa nishati jua. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amealika taasisi ya kimataifa ya kuendeleza nishati jua kuja kuwekeza nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika wiki tatu za Wasira za fichua udhaifu wa Chadema kujibu hoja. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika zingatia haya kuepuka madhara ya joto kali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi aiteka Pemba, aivuruga ACT Wazalendo, avuna wanachama wapya 2439. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ahimiza wananchi waliojiandikisha wajitokeze kupiga kura. ZMA yasema mwenendo wa mvua za masika kuwa hafifu. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko awaita wawekezaji nishati wa India. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumapili ya leo. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wape mpira. Habari picha imeandika 54 idadi ya penati zilizopigwa kwenye ligi kuu bara msimu huu katika mechi 149. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika waache waoane. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili ni Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Masta Singida Black Stars wasajiliwa TFF kama raia. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika English Premier League ni Liverpool dhidi ya Wolves, mchezo unapigwa saa 11. Tottenham na Manchester United, mchezo unapigwa saa 1:30 usiku. Zote ni mechi za siku hii ya leo. Ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Gazeti hili limeandika La Liga leo Jumapili ni Real Betis na Sociedad, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti likiwa na hadithi ya kwa mtoto wa bunduki sehemu ya 10. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika Hamdi mwanzo mzuri, Simba hesabu kali na Mungo, Pamba Jiji Azam safi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mbosso atibiwa umeme wa moyo JKCI, habari katika ukurasa wa 21. Timu ya taifa ya ngumi kambini, serikali yatoa neno, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa yupo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza.